Oya mwanangu wewe wewe.
Naona suspenders zinakunogea.
Oya mzee mwenzangu ni noma na nusu.
Okay.
Wazee wanakuambia hii hapa, umemsikia ni Angel Liza ambayo tumefungua naye siku ya leo. Ngoma yake kali kabisa inaitwa Huniachi, na hii hapa ni tano kali za wiki kutokea hapa hapa headquarter HQ ya burudani ya gospel.
Yeah.
Hapa nazungumzia ni Gospel Teintment, langu jina call me Mr. AJ behind of MIC. Niko na mwamba.
Oh, they call me bibi official underscore. Pita Insta utanipata bana. Mimi nipo sana Instagram, mjini nipo sana.
Oya oya.
Yeah.
Imeenda hiyo.
Ai, kwa nini siende?
Oya mwanangu, kubwa kabisa ni kwamba hizi hapa ni kali tano za wiki kutokea hapa hapa Gospel Teintment ndani ya chama kubwa kabisa tunazungumzia ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Lakini kubwa kabisa tu tukumbuke kwamba hii inapatikana kwenye mitandao ya kijamii na digital platform zote kwa jina moja tu la Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Mwanangu, umesikia mzigo wa Angel Liza?
Yeah, nimesikia.
Yes, mzigo unaitwa Haniachi. Haniachi niteseke, haniachi niseme uongo, yani imekuwa haniachiachi, yani vyovyote vile hamuachi. Sijui kama umemuelewa hivi.
Got you.
Yeah, you got me.
Atuache, yeah, got you.
Au sio?
Yeah.
Ah, imetisha mzee mwenzangu. Lakini kubwa kabisa ambacho nataka niwakumbushe ambao wananitazama sasa hivi, hii hapa ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, na kubwa kabisa ni tano kali za wiki ambazo zinagusa kila kona, kila nyanja na kila pande. E bwana, hii si ya kukosa. Nikwambie tu unaweza ukakosa vitu vingine vingi sana, lakini hii hapa usiikose. Tembelea na umwambie mwenzio kwamba lile kipindi cha wajanja, kipindi cha watu wa mjini, kipindi cha watu wenye gospel lao wameshaingia mjini.
Gospel la mjini.
Hili lo gospel la mjini ni baba la baba huyo Sagodi ameshatimba hapo town sasa hizi hawakatai, tunaishi humu, au sio?
Waambie gospel la mjini. Siente, siente. Yes, bana, leo tumeanza vizuri, tumeanza kibabe sana.
Eh bwana, Au sio?
Lakini tunapewa nguvu na AJ Plus Super Service.
Yeah.
Haya ni kampuni inajihusisha na masuala mazima ya usafi.
Ndio.
Wanafua nyumba, wanafua sheli. Una kiwanja chako, unataka bana kifanyiwe usafi.
Yeah.
Watoto wameenda shule, wameenda likizo, wanarudi, madawati manini mabovu.
Sema baba, sema.
Kwa hiyo namna gani vipi watu watakiwa kae vizuri pale, wakisha mna vumbi hamna nini.
Yeah.
Tunatoa juu chini kote, inakuwa clear.
Hivi unajua anayevumbi ni ugonjwa.
Yeah, sure. Ndio maana wazungu wakiumwa mafua tatizo.
Alafu hawaendi kazini. Na hawa si wengine ni wakali AJ Plus Super Services, wanakuambia wanafua nyumba, wanafua ofisi yako, wanafanya choo cha ofisi yako kikaonekana smart, ukatamani kwenda kuishi pale, au sio?
AJ Plus Super Service. Yeah. Yeah, that's
Lakini nikukumbushe tu wanapatikana Instagram kwa jina la AJ Plus Co TZ.
kwa jina la AJ Plus.
Lakini pia tuna wenyewe wa nyama, so wengine nani hao?
Okay. Cake City, Cake City Tanzania, Cake City, Cake City Tanzania.
Cake City Tanzania, chama ni kubwa. Wamebango limewaka nini?
Bana, hii Cake City Tanzania ni kwamba kama una bidii yako, una harusi, wapo kwa ajili yako, watakutengenezea keki kwa ukubwa unaotaka wewe.
Yeah. Yes. Yeah.
Siku hizi wanakuambia mimi nataka ngazi tatu.
Yaani mtu kwenye birthday tu anataka ngazi tatu, au sio?
Ngazi tatu. Sisi tunaweza kulifanya hilo, lakini Cake City hawa wanapatikana kwa namba za simu 0756 41 98 90 au 0655 01 90 60.
Au sio? Hawa ni Cake City Tanzania kwenye Instagram, wanajishughulisha na masuala yote.
Yeah, kwenye
Hivyo unajua siku hizi kwamba kuna wanyama wakitaka kuwatumia jumbe wapenzi wao bana, wanawaambia kwamba oya, nimeona juzi keki, kipande kimoja keki kizuri kimewekwa kwenye kikopo fulani hivi kizuri pale Cake City. Nilipita siku hiyo. Ilikuwa ni birthday yangu tarehe 17 hii.
okay.
Yes, ilikuwa ni siku yangu moja nzuri sana. Nikapita pale nikaandaa mizaga minini miyeye nikawa nimejitengeneza hivyo. Lakini sasa wakati natoka nikakutana na keki moja pale pembeni. Imeandikwa mke wangu punguza mikoba, tutafungwa mwaka huu. Oya we, ni noma. Ni noma. Nikasema yani una ujumbe umepokea.
Kwa hiyo unakata keki lakini unaifikiria.
Yani unajua siku hizi kumbe zamani tulikuwa tunapigana, tulikuwa tunagombana, lakini kumbe siku hizi bado kuna mambo nitakuwa namna tunaokoa na nataka kuongea nao. Hao watu wajua wa kwetu.
Okay. Yeah, sure.
Yes, lakini kali tano za wiki na ngoma, yes.
Unamtumia tu kwa ujumbe fulani hivi. Bana, tupo kwenye kali tano za wiki na hizi ni kali ambazo ziko on trending sana, zinasumbua sana kwenye gospel.
Yeah.
Hapa hapa Bongo Flava.
Yani wengine upcoming, wengine tayari wako kwenye mzigo siku kitambo.
Yeah, sure.
Na ngoma ambayo tunaizungumzia hapa ni Neema Gospel Choir, ni Kurejeshe. Hii ni live band fulani ambao hao watu jamaa wanagonga sana. Ni combination fulani ya nyimbo ambao wanafanya vizuri sana.
Okay.
Nikupe nafasi ya kusikiliza ngoma namba 5 kutokea hapa hapa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, na hizi ni kali tano za wiki. Namba 5 hiyo hapo.
5,
Whoa. Yeah. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nadhani umemuelewa huyu mwamba mzee.
Nimemuelewa, nilikuwa namsikia sikia.
Oe. Hawa jamaa, hiki ni kikundi kwanza, ni kikundi alafu na bonge moja hivi kama unamfahamu kutoka kibonge wa Yesu yule jamaa. Nene.
Kibonge mwepesi.
Kibonge wepesi yule, ile kibonge wepesi wa Yesu yule wa mwepesi yule, lakini anamtumikia Kristo.
Ya
Huyu jamaa bana, ngoma imeenda. Hiki ni kikundi ambacho wanajiita Neema Gospel. Unajua hii ngoma imeenda. Wanasema njoo, kama kuna jambo lolote limeibiwa, njoo tukurejeshee. Ni nani akurejeshee? Ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai. Na hii ilikuwa ni ngoma namba 4 kutokea hapa hapa ndani ya Kali Tano za Wiki, ikiwa imesindikizwa na AG Plus Super Services, wataalam wa kusafisha ofisi, nyumba, majengo mbalimbali, lakini sio majengo peke yake, bwana, barabara, shule na kila sehemu inayohitaji usafi.
Ali hai hai.
Wanakwambia hata akimkuta mtu amekaa sehemu ambayo sio sehemu yake, wanasafisha, maana sio sehemu yake, baba la baba.
Anasafishwa. Yeah.
Oya mwanangu, lakini nikukumbushe pia kingine ambacho kinaendelea sasa hivi mjini bana, mambo ni mengi.
Okay.
Ukiwa na shughuli yako, ukiwa na jambo lako, kuna vya kuzingatia. Hebu tukumbushe tunazingatia nini?
Bana, cha kwanza ukiwa na shughuli yako cha kuzingatia ni keki. Unajua sisi tunakuja kula keki.
Yeah.
Yaani utanialika kwenye bidii yako lakini lazima nije kuchungulia keki ikoje, ngazi ngapi?
Alafu ina muonekano gani? Yaani kubwa tunazingatia muonekano.
Kwenye harusi pale, kwenye harusi kianza kukata keki unaanza ngazi ya kwanza unashuka ya pili mpaka bwana, hawa wanaitwa Cake City Tanzania.
Yaani mpaka ufike chini, muda wa kiki ushaupata tayari. Cake City Tanzania.
Wapo Salasala Road.
Yeah, Salasala Road. Wako tunasema ni njia Salasala kabla hujafika mabanda mengi, nyuma kidogo hapo wana ofisi zao. Ukifika bango ni kubwa.
Na nyuma kidogo pale ya Shell pale nyuma kidogo pale.
Yeah, kuna sheli moja ya Puma pale ambapo sheli ya Puma pale ndo hawa AJ Plus wanatoa huduma ya usafi.
Acha.
Yaani ukifika pale vyoo vya pale vile mzee mwenzangu. Oya wewe, subutu kujaribu choo cha sheli ya Puma pale, utaniambia baadaye. Yaani mimi nakwambia ukiwa unapita pita katika shughuli zako pitia pale, alafu kwanza wadada wa pale ni wakarimu.
Okay.
Yaani umeenda kujipatia huduma, ukitoka unatamani hata kuwalipa.
Unapewa hata na maji ya bure.
Unaambia karibu karibu karibu, hapa pita, fanya hivi fanya hivi.
Chukua
Unajua tena hao ndo AJ Plus.
hao ndo AJ Plus Super Service.
Hao ni watu wenye maono makubwa sana hapa mjini, ni watu ambao wanasonga mbali sana.
Okay.
Call me Mr. AJ behind of AMIC, niko na mwana wa nguvu.
Wabibi underscore official Taita Yente Rula, ngoma namba 4
Au sio? Ehe. Ngoma namba 4. Wanakuambia ngoma namba 4 ni Nasiri na nani?
Nina siri na okay.
Yesu, au sio? Huyu hapa anaitwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi.
Israel Mbonyi, Israel Mbonyi.
Unajua huyu jamaa nachompendea ni kwamba aliamua kutupa ladha tofauti kwenye muziki. Yaani mimi kipindi akati anatoa hii nyimbo na yule jamaa alotoa ile hata Dr. Ipyana moja na huyu niseme nini, alafu na huyu nina siri na Yesu.
Dr. Piano.
Oya mwanangu, hizi nyimbo zilikuwa zinaishi sana moyoni mwangu.
Dr. Ipyana alizaba pale.
Eh? Oya, alitungua.
Dr. Ipyana.
Oya baba baba alojipendekeza.
Nina siri na
Hiyo nyimbo hiyo ina siri, sasa tutawapa raia kidogo kama na hiyo nyimbo fulani kabla ya namba 1 tutawapa hiyo ofa.
kama kale wametaka
Oya, tulia hapo hapo mwanangu mwenyewe. Hiyo nyimbo inakuja kwa ajili yako. Hapa naizungumzia sio nyimbo nyingine, ni ngoma kali kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Nina Siri naye Yesu, ambayo imetoka kwa Israel Mbonyi. Jamaa huyu amefanya vizuri sana katika live zake za kutosha. Lakini si hivyo tu, wamepewa nguvu na nani vile?
wamepewa nguvu na AJ Super Service, AJ Plus Super Service, kampuni ya usafi.
Ndio. Yeah. Ehe.
Una godown lako, una sheli, una shule, una nyumba, wanakuja wanaifua kama watu wanavyofua nguo, sijui unaelewa?
Ehe. Ehe. Wewe. Na kuelewa mzee mwenzangu.
Wanafua wale kioo, sijui unahisi haya hivyo vyangu nilipiga rangi madirisha atakuwa ataweza, wao wanaweza.
Ehe.
Kioo kinakuwa cheupe
Sasa unaambiwa wanakuja wanafua kila eneo.
kila eneo.
Wamesindikizwa na nani wengine?
Amesindikizwa na Cake City Tanzania.
Cake City.
Cake City Tanzania wanataka bana imefika ile Valentine Day, sijui masuala fulani unamtumia keki, kuna kaujumbe hata ukaandika ujumbe wote wao wanaandika, una maudhui mazuri unaandika.
Ehe. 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 Yaani wewe andika tu. Habari ya kuwaza itamfikiaje, wewe andika tu.
Wala wewe andika tu, na hao wanaweza kufuata deliver.
Yes.
Wanafanya deliver.
Oya, wana vibajaji vyao fulani vya umeme vinasumbua mjini hivyo baba la baba.
Wanafanya deliver. Namba za simu ni 0756 41 98 90 au 0655 01 91 60.
Ehe. Hizo ni namba za Cake City Tanzania.
The same way pia wapo Insta.
Instagram pale
Cake City Tanzania ukiingia unawapata.
unakutana nao pale. Au ukiona Insta uelewi, uje tafutaga mambo ya Insta.
Chap chap.
Baba la baba, fuatilia hapo kwenye Google. Uendelea kwa Google hapo, alafu waulize kwamba nyinyi ndo Cake City Tanzania, alafu wako right on time kwenye kujibu message mzee.
Hivi tukigoogle tutakupata kwenye Google. Google sasa tukiandika je tutakupata.
Oya, nitakujibu baada nina siri.
4.
Yes, hii hapa ni noma na nusu, noma kasoro kasoro kasoro, au sio?
Yes sir, yes sir, yes sir.
Hawa ni AJ Plus. Wewe kutana nao katika mahuduma mazima ya masuala ya usafi, alafu pata nafasi ya kuwakuelezea kidogo, utaniambia baba la baba.
Okay.
Lakini pia wanapatikana mtandao wa kijamii kwa namba gani vile pia namba zao za simu?
Wanapatikana kwa namba za simu 0652 31 16 25.
Au sio? Ni AJ Plus, ni AJ Plus Super Services wako Salasala Skanska, Dar es Salaam, Tanzania.
Ukipiga 24 hours. Yeah.
Ngoma namba 3.
Bana, ngoma namba 3 imepewa shavu kubwa sana.
Walter.
Hivi Walter Chilambo alikuwa mfuatilia?
Yes. Ya, kiasi chake kipindi akiwa kwenye Bongo Flava, alipotoka BSS, alipotoa ile nyimbo yake moja ilikuwa naipenda sana, nyimbo yake Only You.
Hivi BSS alishika nafasi ngapi?
Kwa haraka haraka kwenye BSS huyu jamaa alishinda ndio maana akafanikiwa kupita.
Au alikuwa top 5?
Yes, alishinda, lakini pia sio kushinda tu, ukifuatilia ngoma zake zenyewe ziliuza sana. Unajua ngoma ya kwake ya Only You ndo ngoma ambayo ilimtambulisha kwenye game, ambaye sasa hivi na miaka 3 imetazamwa na watu 4,400,000 na pointi za kutosha. Huyu ndo mwamba ambaye kwenye akaunti yake ya Instagram, sasa hivi ameshaenda mbali sana. Lakini pia YouTube account yake na subscriber 141,000. Tukiachana na hiyo, pia ni nyimbo ambayo sasa hivi ukicheki hii ambayo tunaizungumzia siku ya leo, nyimbo ya Mama ambaye mpaka sasa imetoka na siku 13. Watazamaji, tuingie kule YouTube tukaisogeze. Mtumishi wa Mungu, nyimbo inaitwa Mama, ina ufuatiliaji ama waliotazama watu 15,000 ambao ni kwa kawaida mtu aliyobadilisha switch afu katoa ngoma nyingi kwa wakati mmoja. Nyimbo imeenda sana. Nyimbo yake kabla hii ilikuwa nyimbo ya Shwari. Ishagusa sana kwenye kali 5 za wiki za Gospeltainment. Yes, ishatembea.
Ilishatembea ya sure. Yeah.
Lakini pia hii hapa pia imetisha sana. Ngoma inaitwa Mama. Tusikie kidogo afu tuishi nayo, au sio?
Yeah, that's true.
3.
Hakuna zaidi ya upendo kama wako mama. The way you treat me like an angel, why you do me that? Ukanitunza ukanisitiri, na kunibeba, oh, mama. Mwenye moyo kama wako mama, hakuna kabisa, mama.
Yes, hii hapa ni noma na nusu. Anakuambia Mungu akupe maisha marefu wewe mama. Umesikia ngoma hiyo, ngoma ya Walter Chilambo, anakuambia Mungu akupe maisha marefu wewe mama. Uje ngoma bana, ukisikiliza kwanza inavyoanza video yake unaona ni video fulani kali sana, kwa sababu inavyoanza tu kwanza inaanza kwa mbwembwe fulani za mama akiwa anabebwa na mwanae, yani mama anabebwa na mwanae akiwa wao sijui kaniangusha. Alafu mwisho wa siku ngoma linaanza. Ngoma inaitwa Mama. Ngoma hii bana ni ya Walter Chilambo. Huyu ni msanii aliyokuwa ameswitch na ana melody hatari. Oya.
Niko najaribu kusikiliza melody zile.
Yeah.
Kama yani
Wanasema harmony zile zile, ile minyosho ya kwenye sauti.
kiaki ile, yani ana melody fulani hivi.
Jamaa yuko vizuri sana.
Ukikaa vibaya unaweza kusemaje? Ukikaa vibaya unaweza kusema
Yaani kuna namna fulani mimi nilivyosikia nikasema ni ngoma fulani bila Kikongo. Nilizani ngoma la Kikongo lilivyokuwa linaanza.
kwa mara ya kwanza mimi kuisikia nilifikiri ni Bongo Flava. Kwa sababu melody ile ime
Oya. Na wamama wako ndani wametisha na wamecheza na wale wamama wahusika wa mama. Unajua kuna wamama alafu kuna wamama kweli wanaolea watoto. Achana wale wamama wa mtandaoni. Achana wale wamama wa Instagram.
okay. Wa Insta. The same wamama the same TikTok.
Hatuwazungumzii wale. Yeah, wamama up to date, wanaita wamama up to date.
Sana nao.
Sasa kuna wamama ambao wao wako town hapa mama, wanakomaa na watoto.
Anatumia kwanza ana kiswaswadu.
Oya.
Hajaisikia hata Insta nini.
Alafu kuna huyo mama mmoja hivi ameshika hiyo kanga yake amefunga kushoto hapo. Hapo chini kuna maembe. Muona sijui unielewa, ana libeseni fulani hivi.
Gachi.
Huyo mama, au kuna huyo mama mwingine ana kuku wengi. Amezunguka kuku wengi. Alafu yeye ndo anawalisha huyo.
Huyo mfugaji fulani.
Alafu kuna huyo mama mwingine amevaa mabuti ya mvua mpaka hapa. Sio unanipata mwanangu? Alafu kuna huyo mama amebeba beseni la maembe.
Okay.
Wote ni kina nani? Yo mama, na wazungumzia mama kama hao.
Wamama.
Alafu kuna yule mama ambaye sasa hivi yuko dukani pale elewani, afu ana wateja wamejaa. Alafu kuna yule mama ambaye yuko saizi kwenye maeneo fulani hivi ya upishi, mama ntilie.
Okay.
Wote ni nani hao?
Nasema shout out sana kwa mama wote ambao wanahakikisha kwamba familia zao zinaweka tena mkono kinywani.
Yeah.
Barabara ile ya uani wanasema ikauki.
We baba, root, zile root zetu zile.
Haizi kaota majani, haioti majani.
Alafu wazungu wakaipandisha cheo wakasema washroom. Sijui alipata.
Ya, washroom.
Kuna washroom alafu kuna uwani alafu kuna toilet. Watu wa majina yote yani sehemu hawa mama.
Inategemea umefikia wapi.
Hawa mama sasa, hawa mama ndo wanatupambania zaidi tunaelekea huko. Yes.
Kiufupi tu ni kwamba hakuna kama mama.
Yeah.
Mama ana play part kubwa sana kwenye familia, kwenye maisha ya mtoto kuanzia ukuaji mpaka anapofikia.
Yes.
Kwa hiyo mama ni nguzo.
Hivi unajua kuna mtu sasa hivi yuko mtandaoni anakoma kwa posti washikaji, kwa posti wa marafiki, lakini kuna rafiki yake mmoja ambaye hata dunia ikikukataa sasa hivi, lakini mamako haizi kukataa. Hivi unajua? Alafu kuna watu sasa hizi wamekaa hawana mama zao, lakini kuna watu wana mama zao, alafu mambo wanaofanyia mama zao huwezi dhania. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwa na mama karibu, ukipata nafasi ya kuwa na mama yako, hebu jaribu kumpenda leo wakati yupo.
Ya, sure, mheshimu, mpende, mjali kwa chochote wakati yupo.
Yes. Yes. Kwa sababu kuna kipindi utatamani kumpenda, utatamani kumjali, alafu utakosa hicho kitu.
Utatamani kuongea naye, utashindwa.
Yeah. Alafu unajua kuna picha moja inaonyeshaga kwamba kuna picha moja aliwahi kuzungumzia washikaji, wanakuambia chini ya walimuona dada mmoja aliwahi kuzungumza akasema kwamba aliona mwana meza, yaani aliona kuna ubao umepigwa nusu picha ya kwanza. Je, ule ubao amemwona kuna mama yuko na watoto na beseni na vitu vingine anawalisha watoto, wakawa wanamshangilia nani? Mama. Alafu pale juu mtoto akawa anasema no one like your mama. Umeona? Alafu wakaipiga wide ile picha, yani ikapigwa kwa mbali, ukaona kumbe ilikuwa ni mbao imeshikiliwa juu, alafu chini ndio yuko mama, baba ndio yuko baba, baba ameshikilia ile meza, lakini aliyeshikilia ile meza ni baba, mtoto hamuoni baba, ila mama ndo anaonekana kwa nani? Kwa mtoto. Kwa hiyo kuna wakati tuseme tu kwamba mwanamama unapopata nafasi mwambie ukweli mwanao kuhusu baba yake, au sio?
Ya, na mimi hiyo kuna story fulani hivi juzi kati.
Ndio.
Nilikuwa nasema jaribu kuacha hela nyumbani au kujaribu kutoa hela matumizi nyumbani, usimpe mama, mpe mtoto. Mwambie mtoto, mwambie mwanangu njoo, hii 10,000 hapa ni hela ya kula, kampe mama yako. Mtoto anajua, kwa sababu most ni kwamba mzee anaweza kaacha hela, lakini maudhui ya mama anapokuja kumueleza, babako huyu ameondoka hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ile mtoto wewe chukua hii nenda dukani kafanye hivyo.
Alafu kitu kingine ambacho nilikuja kukigundua kwa taifa la leo, watu bado wana ile ubinafsi, sijui kama wanipata, wana ubinafsi fulani hivi kwa watoto wao. Kwa hiyo kuna wakati hebu jaribu kumuelekeza mama au mama ajaribu kumuelekeza mtoto, kwa sababu mtoto mmoja aliulizwa swali, kati ya babako na mamako naye ana pesa sana. Mtoto akajibu kwamba mamangu, mimi nataka nikiwa mkubwa niwe kama mamangu. Akaulizwa kwa sababu gani? Akasema kwa sababu mama yangu ndani ndo anaongoza kuwa na nguo nyingi kuliko baba. Sababu lakini pia mama yangu ndo kila siku ananipa hela naenda shuleni. Alafu akaulizwa tena kingine, akaniambia mama yangu mimi nikitoka naye ndo mimi nikitokaga na mama ndo ananunulia sana vitu njiani vya kula. Akamwambia mama yako anafanya kazi gani? Akasema hapana, mama yuko nyumbani tu. Kwa hiyo nataka nikiwa mkubwa na mimi niwe kama mama ili nikae nyumbani alafu niwe napata hela kama zile. Kuliko baba kila siku anaenda kazini alafu hapana hajanunua nguo nyingi, hajanunua viatu vingi, unajua eh? Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba mama ni mama, lakini pia kwa nafasi ya baba. Bwana, hii hapa ni Gospel Vibe, Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Call me Mr. H, niko na mwamba wa nguvu hapa. Ni nani mwanangu?
Wabibi_official, lakini pia tuko peke yetu, tupo na AJ Plus Super Service.
Yeah. Ndio.
Hawa ni kampuni ya usafi, wanajishughulisha na masuala yote mazima ya usafi, deep clean, deep cleanness.
Yes, yes.
Sijui unanielewa vizuri bana.
Wanakuelewa.
Ehe, una nyumba iwe ni shule, iwe ni godown, iwe ni sheli, yani sehemu yote tu ambayo unahisi ina uchafu, wao wapigie simu kwa namba za simu 0652 31 16 25, utapata.
Ndio.
The same pia kwa Cake City Tanzania.
Yeah.
Hawa bana wana keki za aina zote. Unahitaji keki ya ngazi 3, 4, ya harusi, iwe ya birthday, iwe tu unamtumia mamako yupo Kigoma, bana mama nakutaka kutumie keki na wewe ule mwezi wa 12 mtumie.
Yeah. Yeah.
Wao wanasafirisha kule, wapate wacheki pia kwa namba za simu 075641 9890 au 0655019160.
Hawa ni Cake City Tanzania kwenye Instagram na hawa ni AJ Plus kwenye Instagram, au sio? AJ Plus underscore co TZ, hawa ndo wanapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hapo.
Yes sir.
Na mila kwangu ni Mr. AJ behind of MIC. Niko hapo nakimbiza mpaka baadaye sana. Sema mpaka baadaye sana. Mwanangu wa nguvu wa bibi, au sio?
Bana, wabibi_official.
Lakini nikwambie tu hii ilikuwa ni tano kali za wiki ndani ya chama kubwa, chama la AJ Plus. Sorry.
Chama la Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Lakini kwenye mitandao ya kijamii jina lao ni hilo hilo, Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Lakini kubwa kabisa ni ngoma kali 5 za wiki, na hizi hapa ni ngoma kali 5 za wiki zinapatikana hapa hapa. Ni burudani ya kigospel, burudani ya gospel tainment. Bwana, ngoma namba 2. Unajua ni ngoma gani?
Yeah.
Bella Kombo pamoja na Neema Gospel Choir. Nilikuelekeza kuhusu wa jamaa.
Yeah, Neema Gospel Choir.
Ngoma inaitwa I Have a Power. Isikie kidogo alafu narudi kidogo kwa
Okay.
2,
Unaweza ukasimama kwa miguu yako tukaimba pamoja. Haleluya. Yeah. Come on. I have power, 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 power.
Unajua hamna kitu kigumu. Tuseme ukweli, hamna kitu kigumu kama kuimba Kiingereza.
Oya mzee, na ndio maana
Alafu ukaendana na ile spirit ya muziki, ukaendana na melody zikaendana na key na nini na nini na bana.
alafu na Roho Mtakatifu akawa na wewe. Mimi nimeelewa hapo, ndio maana umeshika shavu, lakini so kinyonge au sio mwanangu? Eh bwana, hii hapa ni I Have a Power kutoka kwa Bella Kombo pamoja na Neema Gospel Choir.
Yes. Yeah, power.
Hawa jamaa Neema Gospel Choir wanafanya vitu vizuri sana. Wanafanya vitu vizuri sana.
Hivi na Elisa watakuwepo?
Nani?
Na ile mkesha wa Pasaka.
Hao jamaa wana mambo mengi hapa mjini. Wana mambo mengi, na hapa nilichokigundua ni kwamba tuanze kuwatafuta mapema usije kutukosa, au sio?
Muda utakuwa mchache.
Yes, nikukumbushe tu ya kwamba hapa kwa washikaji wetu wa nguvu, washikaji mtumishi wa Mungu Pastor Apostle Amashia hapa maeneo ya Salasala mabanda mengi pale, atakuwa na mkesha wake wa siku 3 kuanzia Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu pamoja na Pasaka yenyewe.
Okay. Okay.
Huyu jamaa anawaalika watu wa Mungu, anawaalika watu wa Mungu waende wakamtumikia Mungu kweli kweli. Hivi itakuwa ni tarehe 27, 28 na 29 yenyewe pamoja na 30 kwa mgeni.
Kabla ya Pasaka.
Jamaa kabla Pasaka, si ndio? Huyu jamaa anawaalika. Yuko mabanda mengi Salasala pale, anasema Uzima Tele Abundant Life Ministry International, au sio? Lakini pia anakuambia mambo ni ya moto. Kwa Yesu kunalipa mzee.
Kesho siku?
Mkesha siku 3 afu ambao unavuka na chako, unaondoka na chako, unachukua cha kwako, unamiliki vya kwako, unafanya kusanya vyote kwa pamoja, au sio? Oya.
Got you.
Huyu hapa ni Bella Kombo katoka kutuambia kwamba we have a power. Yani ametuambia sisi yeye ana nguvu na sisi tunaambia na sisi pia tuna nguvu. Kwa hiyo kwa pamoja kati yetu sisi na yeye wote tuna nguvu.
We have power, ndio. Yes.
Bwana, ni ngoma namba 2 hiyo, tunaingia kwenye ngoma namba
Ngoma namba 1. Kwanza kuna tuwape.
kumbe nakumbuka tulisema tutamtupa nani jamaa? Dr. Ipyana.
Yeah, sure.
Ipyana.
Hivi yule hivi swala la udokta limekujaje? Ndio ule udokta unapewa kwa sababu ya cheo, kisomo, kimasomo, yani ile mpaka wakuweke pale iwe dokta afu kwa umeenda.
Na mimi nikuulize swali tu. Kuna yule jamaa anajitaga Dr. nani, Dr. nani yule anatembea huko mitaani, Dr. Yaani unajua ni madokta waliosoma by professional, ni madokta wa kupewa. Oya we, hiyo niache, sitaki shida na mtu mimi.
Wanamuita dokta?
Dr. nani, achana naye. Lakini wakumbushe tuko na kina nani leo.
Bana, tupo na Cake City Tanzania. Kwa aina ya keki unaoitaka wewe basi fika pale. Una viujumbe vyako unataka umwandikie mtu wako wa muhimu, awe mama, awe baba, awe ndugu, jamaa na marafiki. Unafika pale bana, mimi na ujumbe kangu juu ya keki nataka niwaandikie. Wanao wapate ujumbe kwa kula keki. Ukienda pale wanapatikana namba za simu 07 56 41 98 90 au 0655 01 91 60. The same pia tupo na AJ Plus Super Service.
Hawa ni wakali wa kufua nguo, wanafua nguo, wanafua nyumba, wanafua eneo, wanafua kila kitu. Alafu wanasema wanafanya usafi deep cleaning.
Yes sir. Yeah.
Hivi sijui unanielewa?
Yeah.
Kuna kufanya usafi, kuna kufanya usafi deep cleaning.
Cleaning.
Hawa ni AJ Plus Super Services.
Okay.
Wanashughulika na masuala yote ya usafi, wanapatikana Salasala Skanska IPTL Road. Lakini pia nikwambia kwamba tunakwenda kusikiliza ngoma ambayo imesababisha tukamkumbuka siku ya leo, ndo kama ngoma yetu favorite leo inasema niseme nini. Hii ni Dr. Ipyana. Hii ngoma ilienda mzee. Hii ngoma ina watazamaji milioni 16, ina mwaka mmoja.
Ilienda ya. Hizo namba.
Jamaa na subscriber alionao hata milioni hawafiki.
Namba.
Ana subscriber 300,000 na milioni, anasema ana subscriber 322,000.
Ni wengi lakini watu kukliki pale, kukliki mpaka wakafika 100,000, laki ya pili, laki ya tatu.
Yeah, ni wengi sana. Yaani kukliki kliki mpaka wakafika. Oya baba, so poa. Kwanza kufika 10,000 tu. Wewe nadhani hata YouTube wenyewe alikuwa na akili akasema subscribe wa kwanza lazima afike 1000. Kwa sababu anajua ni kuna kamtiti au 1000 kuwapata.
Sure.
Yes, nikwambie tu kwamba ni Dr. Ipyana, niseme nini na miaka na mwaka mmoja, lakini tumesema ndio ngoma yetu favorite. Hebu tuisikilize, anasema. Hii ngoma itaishi kwenye mioyo ya watu, itaishi kwa ajili ya Kristo Yesu aliyeko juu.
Yeah, hii ngoma ni kali na ni moja tu ya ngoma, ni moja pia kati ya maartist ambao ukiwasikia hapo kwenye mkesha, huwezi panga kukosa.
Yaani baba
Dr. Ipyana. Ile doctor ile
hivi le Dr. la style, mimi nadhani la style.
inastahili kutokana na professional kielimu, kwenye kikazi pengine.
La style. Yes. Yes, yani kuna namna ambavyo unapewa, ndio maana jamaa alielewa.
Kwa sababu kijamhuri tunajua kwamba ile doctor ukipewa lazima umefikiri una masters fulani.
Yeah.
Sasa ile inawezekana yule
Sahihi, yeye atakuwa na master ya kimungu, unajua. Unajua kwa Mungu hamna kinachoshindikana.
kwa Mungu kila kitu kipo, kila kitu kipo.
Unaweza ukapewa kitu chochote kile mwanangu, kwa Mungu tena.
Utajiri wa elimu, wa kiroho, kimwili, kiakili.
Yes, sir. Hiyo ilikuwa ni favorite ngoma yetu ya leo, lakini tunaingia kwenye ngoma namba 1.
Yeah, sure. Ngoma namba moja kama ngoma namba moja, lakini bila kuwasahau kwanza, kabla ya kuwapa ngoma namba moja, toa
Hii hapa. Tumalizie maana turudi tena, au sio? Kaa vizuri kabisa.
yes, bana, tumalizie kuwapa mashavu. Tuko na kampuni ya usafi namba moja Afrika dunia nzima, inaitwa AJ Plus Super Service.
Tanzania, Afrika na dunia nzima. AJ Plus.
Super Service. Bali kampuni ya usafi, wao wanakuambia tupe shughuli yako,
Yaani wewe tukabidhi jengo, tudai usafi.
tukabidhi jengo, tudai usafi.
Kazi yetu sisi ni kukuhudumia wewe anywhere, anytime, anyhow.
Okay.
Sijui kama unawaelewa wa jamaa.
Okay.
Alafu kibaya zaidi sasa, wanakwambia wenyewe wamebarikiwa katika vitu vikuu vitatu.
Aha. Vitatu.
Cha kwanza, rasilimali watu.
Cha kwanza rasilimali watu.
Cha pili, rasilimali vitendea kazi.
Yes.
Cha tatu, rasilimali Mungu.
Okay.
Oya wewe, hizo rasilimali hizo ukipewa wewe.
Ah, got you. Ah, eh.
Bwana, hawa ni AJ Plus Super Services, wanapatikana maeneo ya Salasala, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini hawa hawa jamaa kwa shughuli wanazozifanya wao sasa hivi, bwana, wanapatikana pale maeneo ya Sheli ya Puma ya Salasala, na Koroi Puma pale, ukiwa umepita kama unaelekea Salasala Road, wenyewe wanatoa huduma pale.
Mhm. Shule ya Puma pale. Pasafi kweli.
Nishai kufikaga pale washroom wewe.
Pasafi kweli.
Juzi nilikuwa napita nikasema hao jamaa sio wakanifunga, ninavyowasifia afu aje nifunge. Kagua kile choo pale nikasema oya, kufika pale nje kwanza kwenye ile eneo.
Kagua tu yale mandhari pale. Huwezi kuta uchafu.
Ukifika pale unatamani kupiga picha sehemu yoyote.
Vitu vimepangwa, vimepangika.
Kibaya zaidi sasa, nikafika mpaka ofisini kwao.
Okay.
Hapa maeneo ya uwanja wa Magufuli, ukipita kidogo pale ukuta mabango mengi.
Yeah, sure.
Hao jamaa mfanya matukio mengi sana. Kuta mabango sio changia damu pale. Wasema washaye kuchangia damu mwaka jana mwezi wa 11, wakawa wanashukuru.
Walikuwa ambassador.
Ya wenyewe walikuwa wanachangia damu. Nilipofika nikafanya mahojiano na meneja pale, Mashauri Mafilipo Mashauri.
Mashauri Phil.
Akaniambia kwamba walichangia damu mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 24 kwa ametimiza mwaka mmoja.
Na ni zoezi endelevu.
Ai, sijajua sana, naona kama itakuwa endelevu. Maana anapenda kuokoa watu. Kisha kwa rasilimali Mungu nadhani nini kingine kinapotea hapo. Una rasilimali watu, rasilimali Mungu, rasilimali kiuwezo, au sio?
Na watu na watu.
Baba la baba hao jamaa wanafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Lakini kuna ile keki usije ukasahau, mwambie mwana.
Bana Cake City Tanzania tupo nao bampa tu bampa.
Yeah. Tuko nao mpaka mwisho.
Au sio bana?
Namba zao za simu?
Bana namba zao za simu ni 0756 41 98 90 au 0655 01 91 60
0655 01 91 60 kwa Kiswahili, au sio?
60.
Ngoma namba 1.
Ngoma namba moja.
Ngoma namba 1.
Ngoma namba moja.
Sio nyingine. Ni Obby Alpha na mwenzake nani?
Alpha.
Guardian Angel. Ngoma kali na kwenda kusema pigana na hapigani na mtu.
Okay. Pigana Mungu.
Hapigani?
Huo muda si hatuna.
Wewe una muda wewe. Unaweza kugombana na mtu wewe. Unaweza kurusha ngumi wewe.
Hapana.
Sasa wewe rusha ngumi upige mfuko wako.
Ampige sagodi.
Sisi kazi yetu ni moja.
Anaambia pigana na Mungu. Hatupigani na mtu.
Jana sagodi.
Hivi huyu jamaa nadhani ndo anamleta kwenye njia ya box as soon as possible.
Yeah, sure.
Alafu huyu jamaa umesikia siri alionayo? Huyu jamaa anakuambia kwamba yeye kwenye maisha yake.
Okay.
Nilikuwa namsikiza, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya interview na Bishop Masanja.
Oh, yeah, sure.
Yes, alikuwa anafanya kwenye kipindi chao cha Church on Fire.
Okay.
Walikuwa wanazungumza, anasema kwamba alikuwa anazungumza akamwambia sheka nyumba ya kupanga sana. Alafu nyumba ya kupanga mpaka mara ya mwisho alikuwa anafukuzwa. Mpaka mara ya mwisho anaondoka pale na kutoa nyimbo nani bora nimshukuru Mungu, alifukuzwa. Changamoto alizozipata kati anafanya ile ngoma yake ya aliyoifanya na nani, aliyoifanya bora nishukuru. Watu wakati ya rekodi studio, watu walikuwa wanatusumbua kama sasa hivi watu wanatusumbua hapo nje.
Watu sumbui ndio.
Alafu sasa watu piga piga kelele. Alafu mwisho wa siku ngoma inamaliza, jamaa producer anaiplay, kila mtu anasikia, mbona ngoma kali inaondoka? Ilikuwa ni hivyo. Alafu kibaya zaidi anakwambia alikuwa anadaiwa kodi.
Kodi.
Hivyo yule jamaa ashakuwa boda boda yule.
Yule
Jamaa wangu amekimbiza sana maeneo ya Mwenge pale njia kuelekea baa moja, anakwambia.
kwa pale wanamjua wale.
Pale ndio maana pale kituo kinaitwa Rufungira. Ameshakaa sana pale, ashakimbiza sana pale, ashakuwa boy.
1.
Welcome to the Music Surgery.
Siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Siwezi shindana nawe, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu, shindana na Mungu, basi pigana na Mungu, pigana na Mungu.
Shindana na Mungu, shindana na Mungu, pigana na Mungu, pigana na Mungu, shindana na Mungu, shindana na Mungu.
Oh, shindana na Mungu, shindana na Mungu, basi pigana na Mungu.
Mwanangu umesikia ngoma eh?
Ya, nimesikia.
Jamaa anakuambia pigana na nani?
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu, hawezi pigana na mtu.
Shindana na Mungu. Ushakuishi kwa nyumba ya kupanga, umetoka umemwaga maji nje.
Alafu
Wewe umwaga maji yangu ya nini? Mwambia shindana na Mungu. Sio mimi, shindana na Mungu.
baba kuna vitu vya kusema shindana na Mungu. Wewe chukua bana, wewe daladala usilipe nauli.
Au usilimwambia utalipa na Bwana.
Wewe utalipwa na Bwana. Bwana, niseme asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka muda hii hapa. Tuna sign out na kipindi hewani, call me Mr. AJ. Kipindi hewani ni Gospeltainment ndani ya Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio.
Gospel vibe. Okay.
Ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Kipindi hewani sio kingine, hapa nazungumzia Gospeltainment.
Gospeltainment.
Miamba miwili kama watu 200 ndani ya mjengo mmoja, kama mijengo milioni 1. Au sio?
Oh, wakuambiwa, wanakuambia, aliambiwa naye kaambiwa, au sio?
Sound. Alafu sasa ndo shida hiyo inakuaga.
Aliambiwa naye kaambiwa.
Aloambiwa naye kaambiwa. Sasa sikia, waambie wana waache habari za kuambiwa, waje tuwaambie ili waelewe ambacho tunataka tuwaambie, au sio?
Aliambiwa naye kaambiwa. Yeah, wasahau pia kusubscribe kwa sababu vitu ni vingi.
Bwana, Gospel Vibe Online TV, Gospel Vibe Online Radio, pale YouTube tunapatikana kwa jina hilo. Subscribe, bonyeza alama ya kengele tu.
Subscribe, tia comment pale umeangalia ukiwa wapi, sisi tutakuja utakusoma hapa.
Au sio?
Yes sir.
Kipindi kinachofuata tunasoma kila ile comment hapo chini.
Kila alio comment umeangalia kupitia wapi, huko Bukoba, Mtwara, na pengine umekula keki kupitia wapi?
Au sio? Yeah. Hilo nalo sawa eh.
Umekula keki kupitia wapi?
Alafu tuwaulize kama keki wanafanya deliver, kama keki inafanywa deliver, vipi kuhusiana na usafi? Na wenyewe wanafanya deliver?
Usafi unatumwa tu na basi. Wewe pokea kwenye abudi, kaupokee Ubungo.
Au sio? Au sio? Sign out.
Okay.